Wako tawala mwenyewe, Roho wako Mtakatifu amiliki mahali hapa, aongoze huduma hii. Acha Roho wako Mtakatifu asaidie kazi hii ipenye ndani ya mioyo ya kila yule ambaye atakayesikia. Ni kwa uwezo wa jina la Yesu tunaomba, amen. Ndugu mpendwa unayetusikia kwenye radio, kwenye television, kwenye mitandao, sisi ni kanisa la 5e CELPA Salem Goma. Tunakuwa na kichwa neno ambao tuko tunazungumzia kwa wiki hii ambao inasema ukuhani wa walionunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Siku ya pili tulionesha namna gani ukuhani ulitendeka kwa Agano la Kale. Tuliona namna gani taifa la Israeli wakati walikuwa jangwani, wakati walikuwa wanafanya safari yao kutoka kwa nchi ya Misri na kuelekea Kanani, walipofika jangwani walifanyia Mungu mahali pa kukutania ambapo tunaita hema takatifu. Na tulionesha namna gani hema ilikuwa na sehemu tatu kubwa, na tukaonesha sehemu ya kwanza tunaita hua. Ua, ndani ya ua ilikuwa na favor kwa kila mtu kuingia. Lakini sehemu ya pili tulionesha kwamba ni mahali patakatifu. Mahali patakatifu ni wa kuhani tu ndio walikuwa na ruhusa ya kuingia ndani kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka. Tukaonesha nafasi ya tatu tulipaita patakatifu pa patakatifu. Humo tulionesha kwamba ni kuhani mkuu peke yake ndiye anayekuwa na ruhusa ya kuingia pahali patakatifu wala patakatifu pa patakatifu. Tukaonesha kama hema ilikuwa portatif, lakini wakati taifa la Israeli walifika Yerusalemu walimjengea Bwana hekalu, na ndani ya hekalu namo walirudisha hizo hizo sehemu tatu ambazo zilikuwa ndani ya hema. Na tukaonesha namna gani kisha kufa kwa Kristo Yesu pazia la hekalu likapasuka, lile ambalo lilikuwa linazuia watu wasiingie ndani ya hekalu, sehemu zote tatu ikapasuka. Ingawaje wa ndugu zetu Wayahudi walijikaza kuishona, lakini tayari ilikuwa imekwisha kupasuka. Na tulionesha namna gani utukufu ambao ilikuwa ndani ya hema, utukufu ambao ilikuwa ndani ya hekalu ilihamia mara moja mbinguni na ikahamia ndani ya mioyo ya kila yule anayemwamini Kristo Yesu. Tukuonesha kwamba kazi ya Kristo Yesu kwenye msalaba ilimaliza, kazi ya Kristo Yesu ilimaliza ile sheria zote, ilimaliza zile conditions zote ambazo zilikuwa zinawekwa, ambazo zilituma watu hawakaribie na hawasogelee ile utukufu ambayo ilikuwa iko kwenye hema, ambayo ilikuwa iko kwenye hekalu. Na tukaonesha kwamba patakatifu pa patakatifu ndimo mulikuwa sanduku la agano. Ile sanduku ya agano tulionesha kwamba juu ya ile sanduku ya agano ndiko kulikuwa kiti ambacho tunaita kiti cha rehema. Na tukaonesha namna gani kiti cha rehema kwetu sisi wa Kristo ni Kristo Yesu, ndiye kiti cha rehema kwetu. Na siku ya leo tutaendelea na somo letu ambalo tunakuta katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura 5 na mstari wake wa 9 na wa 10. Ufunuo 5, Ufunuo sura 5 mstari wake wa 9 na wa 10. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Ni neno la Bwana. Tutaendelea na somo yetu, lakini leo tutaona juu ya sutem ambayo inasema, sutem ya leo inatuonesha kazi ya Kristo Yesu msalabani na huduma zake kama kuhani mkuu wetu. Kazi ambayo Kristo Yesu alifanya msalabani na huduma yake kama kuhani mkuu wetu. Tunakuta kwamba Kristo Yesu ni mkuu kuliko Musa. Kristo Yesu ni mkuu kuliko Haruni. Kristo Yesu ni mkuu kuliko manabii. Kristo Yesu ni mkuu kuliko mitume, ni mkuu kuliko wafalme wote wa dunia hii, ni mkuu kuliko wenye mamlaka wote wa dunia hii, ni mkuu kuliko makuhani wote wa dunia hii. Tunaliinua jina la Kristo, maana tunaangalia kazi kubwa ambayo alifanya kwa ajili yetu. Hakuna mwanadamu wala mtu wa Kabila yoyote au taifa yoyote wala mtu mwenye mamlaka yoyote angeliweza kufanya kazi ambayo Kristo Yesu alifanya. Tunaliinua jina la Kristo. Kristo Yesu asifiwe sana. Tunasema kwamba Kristo ni mkuu kuliko watu wote, na tunakuta wakati Kristo alikuwa kwenye msalaba, alikuwa na dosia ambazo alizijere kwenye msalaba. Tulikuta namna gani wakati wa Agano la Kale, wakati wa Agano la Kale wenzetu walikuwa limite. Taifa la Israeli walitembea na sheria za Musa, walitembea na sheria ambazo Mungu alimfunulia Musa na kumwambia atoe kwa taifa lake, na Musa aliwekea taifa hiyo sheria, na wenzetu wa Agano la Kale walitii zile sheria na walijua kama kinyume ya ile sheria hakuna msaada ingine naweza kuwasaidia. Lakini baada ya Kristo Yesu kuja, sheria zote zikaondolewa. Tunakuta mumambo ambao Kristo Yesu alifanya msalabani, kitu cha kwanza ambacho nilikuta katika Biblia yangu, nilikuta Kristo Yesu alikuja kumaliza sheria. Hatuna tena dosie na sheria. Kristo Yesu amemaliza sheria ambazo wenzetu walikuwa wanafungwa ndani. Sisi hatutembei chini ya sheria. Sisi hatufungwi tena na sheria. Na ndiyo maana ukiangalia katika Biblia utakuta namna gani wakati Kristo alianza mission yake, mtu wa kwanza ambaye Kristo alikutanana naye alikuwa ni mwanamume na tunamuita Andrea. Kristo alipokutanana na Andrea ilikuwa ni porte d'entrée, akakutana sasa na wengine katika mission yake. Lakini alifanya hivyo sababu alitumika na watu wa sheria. Kwa ile muda ni sheria njo zilikuwa zinatembea. Sisi wanawake hatukukuwa considere, lakini baada ya Kristo kufufuka akashange, akarenverse pyramide, formule yake kabadilika. Alianza na mwanamume, lakini kufufuka kwake akashange formule, akakutana mara ya kwanza na mwanamke ambaye tunamuita Mariamu Magdalena. Huyo mama ni mama jasiri sana. Tunashukuru Kristo Yesu maana alifanya kazi. Wakati Biblia yangu inanionyesha baada ya Kristo Yesu kufa, wanafunzi wake wote walienda wakajificha, walienda kwenye kujifungia ndani ya nyumba moja. Lakini wanawake mahali walikuwa wako wakasikia wanakosa amani, wakakosa raha, wakasema hebu tuende tupake mwili wa Bwana wetu mafuta. Wakati waliondoka kwenda kupaka Bwana mafuta, walifika asubuhi, walifika na hakujapambazuka bado. Wakafika wakakuta mwili wa Bwana wetu hauko, umekwisha kuondoka. Na wakati walikuta mwili hauko, wakakimbia upesi, wakaenda kuwapasha wa mitume, wakawaambia kwamba mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo umeibwa, hauko tena. Wa mitume wakakuja. Biblia inatuonyesha namna gani Petro na Yohana walifika, nao wakakuta kwa kweli mwili wa Kristo hauko. Wao waliregea wakarudia mara moja mahali walikuwa. Lakini Biblia yangu inanionyesha namna gani huyo mama alibaki hapo kwenye kaburi akilia, akiomboleza, akilia, kwa nini Bwana wangu alienda wapi? Lakini Biblia inanionyesha wakati aligeuka nyuma akamuona mtu mmoja ambaye anafananishwa na mlinzi, akazani kwamba ni mlinzi, akamuuliza, tafadhali nieleze mahali walipeleka mwili wa Bwana wangu. Na wakati aliuliza ile tafadhali, mara moja akasikia sauti nyuma yake kamwambia, Mariamu. Roho Mtakatifu akatia ujasiri ndani ya Mariamu na akagundua kwamba si mlinzi wa kaburi bali ni Kristo Yesu ambaye aliyefufuka. Mariamu alisimama na ujasiri, alisimama mwenye furaha kubwa, akasema Bwana wangu. Alipomchunguza na kumwona kwamba ni Bwana wake ndiye anayekuwa nyuma yake, akataka kumkumbatia, akamwambia tafadhali, sijamaliza kazi. Na hapo hapo tunakuta namna gani Kristo Yesu akamupatia Mariamu mission, akamwambia enda, nenda ukawaambie, ambia wanafunzi wangu tukutane Galilaya. Tunakuta kama sisi wanamke tulipewa mission, tulikuwa wamisioneri wa kwanza ambao tulipata habari ya kwenda kupasha habari njema. Sisi wanawake ndio tulipewa habari ya kwanza ya kwenda kusema kama Kristo Yesu Yesu amefufuka, na ndiyo maana tunajivunia kazi ya msalaba. Ingewaje sheria zilifunga, lakini baada ya kufa na kufufuka kwa Kristo akabadilisha karte, akaonesha kwamba kwa njia ya wokovu hakuna ubaguzi wa kabila wala rangi. Kwa njia ya wokovu hakuna tena Muyunani, hakuna tena Muyahudi wala Muyunani. Kwa njia ya wokovu hakuna tena mwanamume wala mwanamke. Tukawekewa favor, kila mtu ana ruhusa ya kuingia, kila mtu ana ruhusa ya kukisogelea kiti cha utukufu. Sifa kwa Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu sana, maana alifanya kazi kwetu, alitupatia valeur, alitupatia na sisi identite. Kwa kufufuka kwake tumepata na sisi identite. Tulikuwa considéré kama objet, lakini kwa ajili ya kazi ya msalaba, kwa ajili ya Kristo Yesu kukubali kutolewa kwa ajili yetu, na sisi leo tunakuwa considéré wana wa Mungu. Na sisi wanawake tumeingizwa katika horoza ya ufalme wa makuhani, na sisi tunakuwa makuhani wadogo. Sifa kwa Yesu Kristo. Tulikuta kazi ya pili ambao Kristo Yesu alifanya. Tulikuta kazi ya pili ambao Kristo Yesu alifanya. Alifanya kazi ya dossier ya zambi. Alimaliza dossier ya zambi kwenye msalaba. Tukiangalia katika Biblia yetu tunakuta katika Petro wa pili 2:24, Biblia inatuonyesha kwamba yeye mwenyewe alizigogomea zile zambi kwenye msalaba. Alizigogomea zambi zetu, ziliachwa pale kwenye muti. Pale kwenye aliangikwa kwenye msalaba, zambi zetu zilibakia mahali pale. Zambi za kila yule anayemwamini zilibaki kwenye msalaba. Hatuna tena droit ya kukua jugé, kwa sababu tunajua tunayemwamini amekwisha kufanya kazi juu yetu. Biblia ilituonesha namna gani wenzetu wa kale walikuwa wanatoa kusudi wapate masamaha ya zambi, lakini hawakuipata, zambi zao zilifunikwa. Lakini Biblia inanionyesha, Biblia yangu inanionyesha namna gani damu ya Yesu Kristo ilikuja ikamaliza, ikaefase zambi zangu, ikaefase zambi zako wewe ambao unayemwamini Kristo Yesu. Na ndiyo maana tuambie Kristo vile alifuta zambi zetu, vile alisamehe zambi zetu, vile alimaliza zambi zetu, na ni vile vile afanye kazi juu ya maisha yetu, na ni vile vile Kristo Yesu afanye kazi juu ya situation tuko tunapitia. Yeye mwenye alimaliza uzito wa zambi yenye mangombe hazingeweza maliza, na ni yeye ndiye anakuwa na pouvoir ya kutubadilishia situation ambayo tuko tunapitia, ambao watu wa dunia wamekwisha shindwa kumaliza. Sifa kwa Yesu Kristo. Nilikuta sehemu ya tatu ambao Kristo alifanya pale kwenye msalaba. Kristo alimaliza habari za shetani na majeshi wake, Satan et ses démons. Tunakuta namna gani pale kwenye msalaba Kristo Yesu alimaliza ile kazi. Watu wajinga hawaelewi na hawajui kazi kubwa ambao Kristo Yesu amefanya kwenye msalaba. Kwenye Biblia yangu nilikuta kwa kitabu cha Wakorinto wa kwanza 1:18, Biblia inanionyesha kwamba kwa wasioamini habari za msalaba, kwa wajinga habari za msalaba kwao ni upuuzi, lakini kwetu sisi ambao tumekombolewa, habari za msalaba ni nguvu yetu, habari za msalaba ni ushindi wetu, habari za msalaba ndiyo nguvu zetu, ndiyo tumaini letu. Tunakuta namna gani kwa kuangikwa kwa Kristo msalabani sisi tumepona, sisi tumewekwa huru, sisi tumeokolewa, sisi tumefanyika wana. Lakini sasa pale pale msalabani ilionekana njo défaite totale ya shetani. Pale Kristo alipoangikwa, watu wamoja wanadhani kwamba Kristo Yesu aliaibishwa hapo, lakini kwa kweli Kristo Yesu kwa kazi alifanya msalabani ilikuwa ni défaite totale ya shetani. Shetani alishindwa. Na ndiyo maana sisi ambao tunaomwamini hatuna haja ya kuogopa au ya kutishwa, hatuna haja ya kutetemeshwa na kutetemeka kwa ajili ya vitisho vya shetani na majeshi yake, sababu tuko blindé chini ya damu ya Yesu Kristo. Tuko blindé, si tuko tushakuwa na identité mpya, tushakuwa na identité céleste. Tulipoamini Kristo, gouvernement céleste ilikuja ikafanya makao ndani yetu, ikafanya kazi ndani yetu. Kinyume ya ile gouvernement céleste, tukapata identité mpya, tunakuwa na connexion. Sisi hapa kudunia ambao tunaamini Kristo, tuko na Connection sisi na Mungu wetu. Na ndiyo maana tushikilie sana wokovu wetu, tutembee na ujasiri na tukiamini kwamba sisi ni washindi, tunafanyika washindi, washindi kila itwao leo. Tunakuwa na assurance ya kutembea, maana ambaye tunatembea naye, ambaye anayekuwa ndani ya maisha yetu ni mkuu kuliko shetani, ni mkuu kuliko watu wote wa ulimwengu, ni mkuu kuliko vitisho vyote ambavyo tunaweza ona. Aliye ndani yetu, anayekesha juu yetu, ni mkuu hata kuliko hii korona ambayo tuko tunaogopa. Aliye ndani yetu ni mwanga wa njia yetu. Sifa kwa Yesu Kristo. Tunakuta Biblia yetu inatuonesha namna gani kazi ingine ambayo shetani alifanya, ambayo alimaliza kwenye msalaba, ilikuwa ni kumaliza kazi ya kifo. Maana tunakuta habari ya kifo ilikuwa inawatetemesha watu sana. Habari ya kifo ilikuwa inaleta oga sana kwa maisha ya wanadamu. Lakini Kristo Yesu baada ya kufa na kufufuka kwake kwenye msalaba wa Kristo Yesu, hii habari imekwisha. Na tunakuta ya kwamba sisi ambao tunaokuwa ndani ya Kristo Yesu hatufi, lakini tunahamishwa, tunabadilishwa, tunatoka mwa hii mwili, tunaenda kuchunga tena utukufu mwingine, tunaenda tena kuvikwa mili mipya. Kwetu kifo hakiwezi kututisha, maana maisha yetu iko mu mikono ya Mungu. Kama hajaruhusu wewe ambao uliyeokolewa, wewe ambao uliyezaliwa mara ya pili, wewe ambao unakuwa mwana wake, wewe ambao umekuwa na identite mpya, kifo hakiwezi tena kukutetemesha. Maana tukifa twafa kwa ajili ya Kristo, tukiishi twaishi kwa ajili ya Kristo. Kristo ni yetu ndani ya maisha yetu, yeye ndiye mwanga wetu, yeye ndiye tegemeo letu. Na ndio wakati tulikuta katika Biblia yangu nikakuta wakati walikuwa wanaenda kumzika mtu, tukakuta namna gani waliogopa, wakatishwa, wakaangusha mwili wa marehemu ndani ya njia. Ile mwili mahali ilikuwa iko na viringishwa, ikaenda gongana na mifupa ya mtumishi wa Mungu Elisha. Ile mifupa tu kugongana, utukufu ambao ilikuwa ndani ya mifupa ya mtumishi wa Mungu Elisha ikafufua ile mzoga ambayo ilikuwa iko pale na ikapata uhai tena. Inaonyesha kwamba hata kama tukifa kwa ajili ya Kristo Yesu, tukifa tukiwa waaminifu mbele ya Kristo Yesu, hata Roho wake Mtakatifu atafatana nasi katika kaburi. Wandugu zetu wanaweza kutuacha, wandugu zetu wanatuachaka pale kaburini. Upendo wa wanadamu unaishia kaburini, lakini upendo wa Kristo ni wa milele na milele. Iko para par excellence. Kristo Yesu ni mwaminifu, anatuongoza, anashughulikia maisha yetu. Ile ambayo inayotutisha hapa kudunia, kwake haitishi tena. Kwetu sie tujiamini. Na ndio wakati nilikuta kama shetani anakuwa na wakati ya kudistraire watu, na nawapendaka sana watu ambao wanamuwazia kama yeye angali na nguvu. Anapenda hao watu sana, anawadistraire, anawapofusha kuwaonesha kama yeye angali na uweza, lakini uweza wake uliishia kwenye msalaba, hana tena uweza. Anapendaka ba ignorant benye habajua kweli ya neno la Mungu. Shetani anapendaka wa ignorant, na ndio maana tunasema tutoke katika ignorance. Shetani anapendaka watu wenye hawana uhakika wa wokovu ambao walipewa, na wale watu anaenda na wadistraire, anaenda wadistraire na anaonyesha anasa za dunia. Anawadistraire na kuonesha kama unauliza Mkristo unamwambia, eske uko na imani kama uko mtakatifu? Eske una uhakika kama uko mwenye haki mbele za Mungu? Mtu anakuambia ni Mungu ndio anajua. Hapana. Mtu mwaminifu anajiamini, anajua yule anayekuwa naye ndani yake, kama tumewekwa huru kweli kweli, hatufungwi tena, hatuko tena chini ya laana. Wakati tulimwamini Kristo Yesu, akatutoa katika ukoo na mila, akatutosha katika laana za vizazi, akatutosha katika sheria ambazo zilikuwa zinatufunga, na akatusogeza, akatufanyisha hatua ingine mpya. Sehemu ingine ambayo nilikuta katika Biblia yangu, kukazi ambayo Kristo Yesu alifanya msalabani, nikakuta kama Kristo Yesu alienda kushinda pale mwili, alienda kufunga mwili. Na ukiangalia katika kitabu cha Wagalatia 5:24, Biblia yangu inanionyesha namna gani tukimbie mwili. Biblia yangu inanionyesha namna gani tusifatane na kila kenye mwili inapenda tufate. Biblia yangu inanionyesha kama adui mkubwa wa maisha yetu ni hii mwili ambao tunabeba. Ndio adui mkubwa wa mwili yetu. Na ndio maana tunasema kwamba wanatembea pamoja lakini ni maadui.
Ni wanani ambao wanatembea pamoja lakini ni maadui? Hii mwili ambao tunabeba na roho ambaye aliye ndani yetu wanatembea pamoja lakini ni maadui. Tunatembea kila siku na huu mwili ambao tunabeba, lakini ni adui yetu ambao tunakaa naye kila siku, ambaye tunatembea naye, tunalala, tunaamuka, tunaenda naye fasi yote, lakini ni adui. Maana ukiangalia mwili, mapenzi ya mwili na mapenzi ya roho ni tofauti kweli. Mwili inataka itubebe katika tamaa, lakini Roho Mtakatifu anatuonesha njia ya kupitia. Na ni wajibu wetu wa Kristo wapenzi, tujue kuchagua, tujue kuushinda mwili. Ukifikia kuumetrize mwili wako, ukishinda kuumetrize mwili yako, utakuwa umefikia kuishinda dhambi, utakuwa umefikia kushinda shetani. Maana miili yetu ndio porte d'entrée ya zambi, miili yetu ndio porte d'entrée ya shetani. Ukimwachia tu nafasi kidogo kwa ajili ya mwili yako, ukishindwa jere mwili yako, ukipenda tembea kwenye mwili na kuongoza fanya. Wengine wanafanya zambi na wewe fanya, wengine wanafanya uzinzi lakini na wewe ufanye, pale utakuwa haujui identite yako. Mtu ambaye anajua identite yake, kama ni kuhani mdogo, kama alinunuliwa kwa damu ya Yesu, atajua kumetrize mwili wake, atajua kama yeye ni jasiri mbele za Mungu, atajua kama ingawaje maisha yenye iko napitia sai, ingawaje obstacle yenye anakuta mbele yake sai, lakini atashinda. Tujivunie wokovu tulipata, tushikamane na Kristo Yesu, tukijua kama yeye ni yote ndani ya maisha yetu. Mbele na nyuma yake hakuna mwingine. Yeye ndiye kuhani mkuu. Tulionesha namna gani yeye kazi yake anakesha juu ya maisha yetu, maana yeye ni kuhani wetu mkuu. Yeye kazi yake anaomba juu ya maisha yetu, anaugua juu ya kanisa, anaugua juu yako wewe na mimi, anatuombea, anatushughulikia. Ingawaje tunaweza kuta vitisho ya dunia, lakini tujipe moyo, tusonge mbele, tuchape kazi ya Mungu, tusirudie nyuma, tufanye iliyo mapenzi ya Mungu, tukibaki waaminifu, tukijua kama dhahabu yetu ni kubwa. Mungu atubariki na bariki neno lake. Amen.